Watu 6 wamefariki dunia na wengine 4 wamejeruhiwa katika ajali iliyohusisha gari Toyota Noah ambayo imegongana na lori Scania katika eneo la Alkani, kata ya Sepeko, tarafa ya Kisongo, wilaya ya Monduli, mkoani Arusha, katika barabara ya Arusha Babati. RPC wa Arusha ACP Justin Masejo amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo, ambapo amesema ajali hiyo imetokea usiku Aprili 19, 2022 siku ya jana, na kusema Noah ilikuwa inatokea Arusha mjini kwenda Karatu na lori lilikuwa likitokea Makuyuni kwenda Arusha mjini. Chanzo cha ajali hii ni uzembe wa dereva wa lori, ambapo alishindwa kulimudu lori hilo na kuhamia upande mwingine wa barabara na kusababisha kugongana na Noah uso kwa uso. Tunamshikilia dereva huyo aliyesababisha ajali hiyo. Bado tunaendelea kufanya uchunguzi wa majina ya waliofariki katika ajali hii na tunawaomba wananchi wafike hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru kutambua miili ya marehemu huyo. Ni RPC Masejo akitoa taarifa kwa waandishi wa habari. Wakati huo huo, tukielekea nchini Kampala, ndege ya abiria iliteleza na kutoka kwenye njia yake ilipokuwa ikitua katika uwanja wa ndege wa Entebbe mjini Uganda Jumatano siku ya jana asubuhi. Leo hii asubuhi, katika taarifa, Rwanda Air ilisema tukio hilo lilitokana na hali mbaya ya hewa. Abiria wote na wafanyakazi wa ndege walishuka salama bila majeraha yoyote iliyo, aliongeza kusema hivyo. Mdhibiti wa anga alisema njia mbadala ya ndege kurukia inafanya kazi kwa ajili ya ndege ndogo na nyepesi. Juhudi zote zinaendelea ili kuondoa ndege kwenye ukanda wa kuruka na kutua ndege ili njia kuu ya kuruka na kutua ndege irudi kutumika kikamilifu, amesema. Gazeti la Daily Monitor nchini Uganda limeripoti kuwa abiria 20 kati ya 60 waliokuwemo ndani ya ndege hiyo wameratibiwa kuhudhuria sherehe ya kuzaliwa kwa mtoto wa Rais Yoweri Museveni, Muhoozi. Anaripoti kuwa taarifa ya kuzaliwa kwa Jenerali Kainerugaba ya kutimiza miaka 48 imepangiwa kufanyika Jumapili. Jenerali huyo ambaye pia ni kamanda wa majeshi ya nchi kavu alichapisha ujumbe mtandaoni siku ya Jumatatu kwamba alikuwa Miss Rwanda atakuwa miongoni mwa wageni watakaohudhuria hafla hiyo. Basi mpenzi mtazamaji, tuendelee na habari hizi hizi za masikitiko kule mkoani Tanga. Wanakuambia polisi Tanga wanamshikilia mkazi mmoja wa Mbwebwela wilayani Muheza kwa tuhuma za kumjeruhi Elias Omari mwenye umri wa miaka 55 kwa panga mpaka kupelekea kufariki dunia, akidai kuwa amemwibia unga wa dagaa. RPC wa Tanga Safia Jongo amethibitisha tukio hilo na kusema chanzo ni ugomvi wa kugombania unga wa dagaa uliopelekea wawili hao kupigana kwa kutumia mapanga na kusababisha kifo cha mmoja wao. Kamanda Jongo amesema tukio hili limetokea usiku wa kuamkia Aprili 17, 2022 na kwamba mtuhumiwa mwenye umri wa miaka 30 alijeruhiwa pia katika ugomvi huo. Kwa sasa yupo hospitali Teule na Muheza kwa matibabu zaidi. Katika hatua nyingine, Kamanda Jongo amesema kuelekea msimu wa sikukuu ya Eid, jeshi la polisi Tanga linaendelea na operesheni za usalama wa barabarani ili kuhakikisha wasafiri na watumiaji wa barabara katika hali ya usalama unaopatikana katika jiji hilo la Tanga.